Hello guys, hello everyone. Kwa mara nyingine tena karibuni kwenye ufugaji. Kama kawaida, mahitaji muhimu ya kufuga katika ufugaji wa kuku ambao tunafugia kuku wa ndani. Ni hitaji la kwanza ni nyumba ya kufugia kuku ambayo ina ventilation nzuri, kwa maana inapitisha hewa kwa ajili ya kuku vizuri, ina madirisha makubwa. Haikuwa ni vile ina vyumba viwili, lakini vyumba vyote vina madirisha makubwa. Leo nitaonyesha tu chumba hiki ambacho ni partition kwa ajili ya kuku 120. Leo wanaingia kuku 100 tu. So jambo la kwanza tumesema ni nyumba yenye ventilation nzuri, maanake tayari tuna nyumba. Kitu cha pili ni hewa safi kwa maana ya ventilation. Hitaji la pili katika nyumba ni kitanda kwa ajili ya kuku. Tunapoongelea kitanda ni haya maranda. Maranda yanaweza yakawa, wengine wanatumia mpunga, mimi huwa napendelea kutumia maranda ya mbao. Ni godoro refu sana, ukifuatilia hapa natengeneza shimo kubwa. So niandaa godoro kwa ajili ya hawa kuku, wanaweza kutumia sasa hivi mpaka watakavyomaliza. So hiyo ni hitaji la tatu kutoka kwenye nyumba. Ya pili hewa safi, ya tatu ni kitanda. Hitaji la nne ni joto. Chumba cha kufugia kuku kinatakiwa kiwe na joto la kutosha. Tumeandaa moto. Joto unaweza ukaweka heater, unaweza ukatumia taa za joto au ukatumia mkaa. So mimi nime opti mkaa. Leo tuko na mkaa na tayari tumeshauandaa, nyumba tayari imeshakuwa na joto la kutosha. Alafu hiyo ni la nne. Tuna nyumba, hewa safi, kitanda ambapo nimeweka maranda, joto, tuko na moto ambapo tumetumia hiki chungu kabisa special kwa ajili ya joto la kuku, kufugia kuku. Hitaji la tano ni mwanga. So tuko na mwanga hapo, tuna umeme. Unaweza kawasha kwa ajili ya ku demonstrate kwamba ni okay, tuko na umeme, taa inafanya kazi vizuri. Hii ni muda wote, angalau wiki ya kwanza yote mfululizo, na kwa ajili ya kuku wa Sasso saa nyingine ni 24 hours. Kwa hiyo umeme ni hitaji la tano. Tuna hitaji la sita, tunasema sasa ni chakula. Zima taa kwanza kwa sababu bado kuna mwanga. Hitaji la sita ni chakula. Chakula tumeshaandaa hivi vyombo vidogo kwa ajili ya kuwalishia hawa watoto. Leo ni day 1, wamefika kama mnawasikia hapo kwenye ile box hapa. Day 1 tumeandaa hii. Hizi ni starter scrumble kwa maana ya punje ndogo ndogo ili hawa watoto wadogo waweze kutumia. Na hitaji la nane, hii ilikuwa ni saba, nane ni maji. Haya maji huku ndani yana vitamins na minerals and glucose kwa ajili ya nguvu. Kuwapa nguvu kwa sababu wamesafiri kutoka Iringa mpaka hapa sasa hivi ni almost a day mpaka nimewaandaa sasa hivi kuingia bandani. Wanahitaji kupata nguvu kidogo, so watatumia glucose kwa leo na kesho tu ili wapate nguvu ya kuzunguka zunguka na kuweza kula. Nafikiri sasa tuko tayari kwa ajili ya kuwashusha vifaranga wetu. So my dada, naomba nisogezee hilo boxi tuanze kuwapakua vifaranga. Sogeza hapa. Hawa ndio vifaranga wetu, wako tayari kwa ajili ya kutolewa. Ni day 1, vifaranga wa day 1. So tunapotoa mara nyingi tunatakiwa kuwakagua, je, ametoka vizuri? Tunakagua miguu ili tuangalie hamna kilema, hamna nini. Tunaangalia, tunakagua. Saa nyingine tunatakiwa kuangalia vitovu. Yep. Na tunahakikisha kwa kuwahesabu kwamba kila box inatakiwa kuwa na vifaranga 100 plus 2. Kwa hiyo tunakuwa na vifaranga wa ziada wawili kwa ajili ya anything, yawezekana wakafa njiani au katika ufugaji, katika kuanza management ya siku ya kwanza. So huwa wanaweka viwili for kama kusupport tu in case of anything. Yeah, that's how they do. But box hili linakuwa na partition 4, vifaranga 25, 25, 25 plus hivyo viwili vinakuwa either of the partition.
Karibuni kwenye ufugaji, tunaomba tuwashushe maana wamechoka. So endelea kunifuatilia. Next video nitakuonyesha ambavyo sasa hawa vifaranga wameshashuka, ama tunaweza kuona pamoja wakati tunaendelea kuwashusha. Dada, tuendelee. Oh. Guys, wako hapo wao wenyewe watajichanganya. Wale ambao bado wana nguvu utaona wanaanza kukimbia kimbia. Mmoja tayari jamani, yeye ameshaingia amewahi. Not sure kama anahisi ni godoro au ni nini. Funga mlango baridi. Huyo chini utamkanyaga. So sasa hivi ni wa kuwazingatia sana kwa sababu saa nyingine wanatoka kama mshale wakiwa na nani? Na nguvu nguvu. Wanatoka kama mshale. Funga kabisa. Hii sasa day one kwanza wamefika ndio wanashangaa. Tumewashusha wale wajanja, wameshaumbiwa kula kwa sababu wanajua saizi hapo ni njaa tu zinauma. Ukifuatilia wanaparua tayari chini hao. Wale wako tayari kwenye chombo pale wameshaanza kupambana na chakula. Sasso ni walafi, wameumbiwa ulafi. Oh, sifa moja ya Sasso, wameumbiwa ulafi. They like eating, they like food. They will eat and stay aside, wait, they poo and come back, eat, drink water, stay aside and poo. Once they are done with pooing, they come again, eat and eat. They eat because they have been made for quicker meat change, and quicker changing to meat. So the scientists, they brought up a hybrid, kienyeji hybrid, which was meant to be brought up and to grow within few time. Like normal kienyeji anakuwa ndani ya miezi 8 ndipo aliwe mpaka mwaka mmoja, but for Sasso yeye ndani ya mwezi siku 60 anatakiwa, siku 56 actually anatakiwa awe tayari ameshaandaa nyama kwa ajili ya kuliwa. So this is, huyo ndio Sasso. Siku 56 anatakiwa awe na nyama tayari kwa ajili ya kuliwa. Kwa maana hiyo anaweza akawa tayari ana kilo 1.5 kwenda juu akiwa na siku 56. Ni siku ngapi hizo? Only 1 month 26 days, which means approximately like 2 months. 2 months huyu kuku Sasso analiwa, anatakiwa kuwa tayari na more than 1.5 kgs or 1.2 kgs, worst scenario 1.2 kgs and above. So ukiwafuga vizuri ukazingatia chakula, wanaweza kufikia kilo 2 in 2 months, 2 months and a half going to 3 months. They will go even 2 kgs kama wamekula vizuri, wakalishwa vizuri, na kama hawana any defect from hatching. If the hatching is well observed and the preparation for zile chanjo za mwanzo, vaccination zile za kiwandani zimefanyika vizuri, so in 60 days, 56 to 60 days, we'll be ready for eating. Yeah, that's it. Karibuni sana for the next video, maybe for day 2 and day 7 when we'll be doing the vaccination. They are here, wameshachangamka, wametawanyika. So.
There is only this one amekuwa na defect. Katika kukagua huyu mmoja tunaona kidogo ana shida. So this one, not sure amepata shida wakati gani, but I need to take close supervision of this. Hata wenzake pia wanamwonea huruma. They all amemkanyaga. Oh wow. Not sure this should be their dog. So there is only one amekuwa na defect. I'll keep it aside. Get it to drink water. I'll see. I don't think kama atapona, but I'm just worried being a farmer. Yeah. Karibuni sana. Asanteni wapendwa kwa kuangalia video hii, lakini all in all, to summarize from what I have said, vitu vya muhimu or important things for keeping chicks. Number one, housing. Tunaita nyumba ya kuku, sio banda la kuku, because they bring us something, they bring us return. So ni banda la kuku na nyumba ya kuku, namba moja. Namba mbili, tunatakiwa kuwa na hewa safi. Namba tatu, tunatakiwa na kitanda cha kuku ambayo ni maranda. Na kazi ya maranda ni kwa ajili ya kulalia na pia kuabsorb kinyesi, either maji na mkojo wa kuku. Mtajiuliza mkojo wa kuku ni upi? Jamani, katika puu ya kuku kuna ile rangi nyeupe kwenye puu ndio mkojo wake. So kitanda number 3. Number 4, we need mwanga. Mwanga kama ni mwanga wa kawaida mchana, usiku lazima kuwe na umeme, taa I mean. Number 5, joto kwa maana ya heater au mkaa. Number 6 tumesema ni water. Number 7, food. Number 8, what is it? Number 8, Water. Number 8, food. So the last thing ni vifaranga wenyewe. Oh, forgot number 9 or 10, then should be the poultry keeper, the vifaranga keeper. Now this is Melina from the farm. Msije mkafikiri nimetoa hii kwenye internet. Can you get me? Karibuni tufuge. So I'm here. Melina, it's evening hours, a bit cold, niko ndani ya koti. So guys, it's mimi, dada, mama mfugaji Melina. Karibuni.